Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuwa juu yetu na aliyefanya mpaka leo sisi wanahuba kuwa mbele yenu nyinyi wote, na pia tuwashukuru Watanzania ambao wametufikisha hadi hii leo, kwa sababu tukikumbuka tamthilia ya Huba ilianza taratibu mwaka 2016 mpaka kufikia sasa mwaka 2022, na safari yetu bado haijafikia mwisho kwa sababu tamthilia ya Huba bado inaendelea. Tumekutana wote leo hapa airport. Hii ni timu ya familia ya Huba kuanzia wasanii mpaka production crew na director, tukiendelea mwendelezo wetu wa safari ya kuelekea Dubai. Na safari yetu hii itakwenda kwa siku 5. Hii ni ziara ya kwenda kuwatembelea familia ya Huba zinazoishi Dubai, kwa sababu ni mialiko tumeyapata kwa pamoja kwa waishiao mjini Dubai. Hivyo basi tuko hapa kwa niaba ya kuambia na Watanzania waliopo Tanzania watuombee tufike huko salama, tufanye ziara zetu zote na turudi salama, na Mwenyezi Mungu awepo nasi katika muda huu.
Na kwa wale ambao wanasema sasa itakuwaje Huba, ina maana tutakuwa tuioni mpaka warudi na nini.
Hapana, tamthilia Huba inaendelea na vipindi vyake bado vitaendelea kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili usiku katika kipindi cha katika channel ya Maisha Magic Bongo DSTV. Haitasimama kwa sababu eti tumesafiri. Itaendelea kuonekana, na tunazidi kuambia kwamba tamthilia ya Huba sio tamthilia ambayo mtajiuliza inakwenda kuisha lini. Hapana, kwa sababu hii ni lifestyle series, ni maisha ya watu waishiao katika maisha ya tamthilia. Na kila siku mtajikuta leo tunagusa familia fulani, kesho tunaenda kugusa familia fulani. Kwa hiyo ni maisha ya watu ambao wanaishi, na tamthilia Huba ni lifestyle series, na watu waendelee kubaki kuiangalia kwa sababu kuna mengi zaidi yanakuja.
Basi labda tutegemee kuna kitu chochote kutoka katika tamthilia ya Huba kitashutiwa huko Dubai.
Mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo vinaendelea, siwezi kuviweka wazi kwa sababu ni iko chini ya management, lakini acha ikawe surprise kwa Tanzania tumeenda kufanya nini Dubai. Lakini unajua ule mji umejengwa, hauwezi kupaacha hivi hivi, lazima kitu kifanyike.
Unaizungumziaje safari hii kwa ujumla?
Kiukweli tunashukuru sana ni jinsi gani wadau wameonyesha thamani kwetu sisi, wametuthamini, wametupa mialiko. Basi tunasema alhamdulillah, na tuko tayari tunakwenda kuitangaza Tanzania, kuonyesha ni sisi ni jinsi gani series ya Huba imekubalika kuanzia Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Kwa namna moja ama nyingine nasema tuko kimataifa zaidi sasa hivi. Yeah.
Na hii ni mara ya ngapi kusafiri tangia mwanzo tamthilia zenu?
Tunasafiri safiri lakini si tour ndefu kama hii. Lakini tunakuwa tunakwenda Mombasa, tushakwenda Rwanda, lakini hii ni safari kubwa sana. Kwa hiyo alhamdulillah tunasema huu ni mwanzo. Sasa tunataka mambo yawe mazuri mazuri zaidi na zaidi. Yeah.
Unazungumzaje sasa mchango wa serikali kwenye masuala yenu ya tamthilia kwa
Kiukweli sasa hivi serikali wametushika mkono alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Yani wako pamoja na sisi, tofauti na mwanzo tulipoanza. Tulisema tulikuwa tunajikongoja, lakini sasa hivi nasema wakati ndio umefika. Basi tunaishukuru sana serikali kwa mchango wao, na zaidi na zaidi wazidi kutusapoti. Tunashukuru sana.
Swali langu ni kwamba Chief Good, kuna uhalisia ambao unaigiza mule. Je, ni sana uhalisia wa maisha yako ya kawaida?
La, hapana. Mimi niko tofauti kabisa. Wengi wanaonifahamu wanajua kabisa niko tofauti, siko vile.
Changamoto ambazo unakutana nazo wewe kwenye tamthilia yako ya Huba, labda wasanii kukorofisha, gombana gombana hivi zipoje?
Hivyo ni vitu vya kawaida, changamoto hizo ni ndogo ndogo tu kwetu sisi. Sana sana changamoto kubwa ni mambo labda tuseme labda location, wakati mwingine mnakuwa mnakesha, mnafanya kazi, mnakuwa muda wa kupumzika unakuwa mchache. Kwetu ndio inakuwa changamoto kubwa, lakini kwa sababu ndio tuko kwenye kazi, basi tunasema kwetu changamoto hiyo ni ya kawaida tu.
Basi neno moja la shukrani kwa serikali na kwa wanahuba kwa ujumla.
Sisi tunashukuru serikali kwa kushika mkono na kwa kutusapoti, na pia tunawashukuru wadau wetu wote, wapenzi wote ambao wanaifuatilia series ya Huba. Sisi tunasema watuombee dua tuende salama insha Allah na tuweze kurudi salama, basi mambo mengine yaendelee.